Yesu Kristu. Shalom. Uhuru wa Yesu. Amina. Kina mama leo naona mmefurahi sana sana. Sasa huu muda upo, lakini tumekuja mahususi kwa ajili ya maombi. Sawa mama zangu? Sasa muda wangu ulikuwa hujafika, lakini tuna mgeni ambaye amesema nataka wasalimia, wapungie mkono kwa sababu anawahi kuondoka. Naomba nimkaribishe Mama Shamim Khan usalimie. Najua umesema unawahi Ijumaa leo. Basi karibu.
Asante sana, asante sana Mama Stella Rwegasira, mwenyekiti wetu wa UWAMAKDA. Asante kunikaribisha pamoja na kamati yako. UWAMAKDA mpo? Hampo. Mi natokea Morogoro, milima ya Uluguru. Narudia, UWAMAKDA mpo? Mpo hoi hai hai hoi, mnang'ara akina mama ng'ara, akina baba ng'ara. Asanteni. Kwa jina naitwa Mama Shamim Khan, natokea BAKWATA, ni mwenyekiti wa wanawake wa Kiislamu Tanzania Bara, lakini pia ni mjumbe katika kamati ya amani mbalimbali, dini mbalimbali. Kwa hiyo tuna salamu zetu, tunasema amani, upendo. Nyie mnajibuje? Dini mbali, amani, upendo, dini mbalimbali. Baada ya kusema hayo, nasema nimevunja utaratibu kwa sababu leo ni siku ya Ijumaa na siku leo ya ibada na mwezi mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo naomba nizungumze kidogo ili na mimi niwahi kwenye ibada yangu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Jimbo la Dar es Salaam, Mheshimiwa Ruwaichi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa MAKDA Stella Rwegasira, tulifanya kazi wote wawili tulipokuwa Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa hiyo nilikuwa bosi wake, leo yeye bosi wangu, mambo yamekuwa mazuri. Labda kwa sababu nimepata nafasi ya kuzungumza, Mheshimiwa wangu Baba Askofu, kwanza niseme tunaungana katika huzuni kufuatia kifo cha Polycarp Pengo aliyekuwa kardinali wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Alikuwa kiongozi wa kiroho aliyehubiri upendo, amani na umoja wa kitaifa. Tunamwomba Mungu aiweke roho yake mahali pa amani na awafariji wote wanaoomboleza. Katika hali ya dunia yenye msukosuko, tunasikia pia kuhusu kuuawa kwa Al-Khamenei. Tukio kama hili linatukumbusha umuhimu wa kuombea amani duniani, na ndio maana leo nyinyi mko hapa. Nawashukuru. Maandiko matakatifu yanatufundisha Kuombea hata wale walioko katika mamlaka, ili dunia ipate utulivu na haki itawale. Mheshimiwa, naomba tu niseme, maana nimepewa nafasi ndogo, niseme tu kwa wanawake wenzangu. Kwa kila mwanamke aliyechoka, najua wengine tumechoka. Kwa kila mama anayebeba mzigo wa kimya, tuko wengi hapa, kimya. Kwa kila msichana mwenye ndoto, usikate tamaa. Usikate nini? Tamaa. Daima mbele. Always march forward, never backwards. Njoo kwa Mungu, mkabidhi mizigo yako. Yeye anaona, yeye anajua, yeye anapumzisha. Mungu aziponye familia zetu. Mungu aibariki Tanzania. Mungu alete amani duniani. Nilikuwa na mengi ya kusema, lakini naomba tu niyamalize hayo. Nawatakieni kila la kheri. Tuombeane dua, tuombeane kheri katika dunia hii iliyojaa chuki, lakini najua tu baada ya dua hizi za leo hata chuki itapunguka. Baada ya kusema hayo, niseme akina mama tupo. Tupo hoi hai. Hai hoi. Baada ya kusema hayo, labda tu nimtambulishe mgeni aliyetoka Korea Kusini. Sean, can you please stand up? Huyu ni mgeni ametoka Korea Kusini, wana NGO yao hapa ya amani. Kwa hiyo alivyosikia hapa kuna dua ya amani, kanipigia simu, "Mama, you and I want to come." Na mimi nikamwomba hapa mwenyekiti, nashukuru umeni. So this is the congregation. And then na ana kiongozi wake Grace, mwenyeji, sorry, Grace. Huyu ni Mtanzania, Grace ndio kamleta, kaongozana naye. Na mimi na mwenyeji wangu Aisha. Aisha ndio siku hizi ananishika mikono, nimekuwa nyanya sasa. Baada ya kusema haya, nawatakieni kila la kheri na waombeni sana mniruhusu. Leo ni Ijumaa. Leo ni Ijumaa. Naomba, si kwamba nawakimbia, hapana. Mhasham, please, naenda mimi. Nakushukuru sana.